Msingi halmashauri ya wilaya yetu ya Chunya inapenda sana kuipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ilizozifanya kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira mazuri wakulima wa tumbaku. Kimsingi Chunya kwenye kilimo cha tumbaku kwa sasa tupo vizuri, na tunaomba makampuni na yenyewe yasiwe na wasiwasi aina yote, tumbaku zote watazipata kwenye wilaya hii ya Chunya zitakazozalishwa hapa. Mazingira yakiwa mazuri ya kilimo na bei nzuri zenye tija, hayatengenezi hata msukosuko wa utoroshaji wa tumbaku. Yupo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miaka mingine ya nyuma kipindi kama hiki, walinzi kwa maana ya maaskari walikuwa wanakesha kulinda tumbaku pengine zinazotoroshwa kwenda nje kutokana na mazingira ya biashara pengine yalivyokuwa magumu na makampuni jinsi yalivyokuwa yanapewa mgao mdogo wa tani zinazohitajika kwenye soko kwa wakati huo. Kwa sasa soko lipo wazi, ndio maana misukosuko ya kukesha kulinda mitumba inayoenda nje imepungua kwa kiasi kikubwa. Ombi letu, tunaendelea kuwaomba ndugu zangu wakulima, ili uchumi uimarike kwenye halmashauri yetu, tuendelee kuwa wazalishaji wazuri, waaminifu kwa pande zote mbili. Pembejeo ulizopeta peleka kwenye zao lengwa ili usipate usumbufu na upungufu baadaye. Lakini halikadhalika makampuni yaendelee kununua kwa bei nzuri, mazingira ni safi na salama. Halikadhalika makampuni ya kifedha kwa maana ya benki yaendelee kuwaamini sana vyama vya ushirika kwa sababu ni waaminifu namba moja kwenye kukopa na kurejesha kwa 100%.
Lakini kipekee niwapongeze pia viongozi wa chama cha ushirika kuhakikisha kwamba sherehe hizi za ufunguzi zinafanyika hapa nyumbani. Hili ni jambo kubwa la kihistoria, na sisi wanamtanila tunasema tunapokea kwa unyenyekevu mkubwa na tunawashukuru sana. Leo tunazindua rasmi uzinduzi huu kwenye masoko yetu ya tumbaku, uzinduzi ambao umeenda umegeuza sekta ya tumbaku hii kuwa mafanikio makubwa. Sasa hivi tunapozungumza, sekta ya tumbaku imepiga hatua kubwa baada ya serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kusikia kilio cha wananchi ambao sisi walikuwa wanatutuma. Mimi wananchi walinituma mwaka 2020 kuja kuomba kura, kuja kuwaeleza changamoto wanazokutana nazo ikiwemo bei ndogo lakini makampuni machache. Lakini serikali sikivu imeyasikia. Leo hii tunapozungumza tuna makampuni takriban 6 kwa nchi nzima, na kwa yetu ya Chunya tuna makampuni 3. Haya ni mafanikio makubwa sana. Uwepo wa makampuni haya umepelekea ushindanishi wa bei kuwa mzuri, na ndio maana wastani wa bei sokoni umeweza kuwa kwa kuwanufaisha wananchi wetu hawa wa Chunya, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Tunawapongeza makampuni, mnafanya kazi kubwa, lakini pia tunaomba mfanye kazi kubwa zaidi, mtende haki kwa hawa, ushindanifu uweze kuwa mzuri. Ushindani ukiwa mzuri, manufaa yanaenda kwa wakulima wetu, na wakulima wanaponufaika kwa bei nzuri, ndivyo uchumi wa mtu mmoja mmoja unavyokuwa, lakini pia uchumi wa eneo letu hili na wilaya yetu na Tanzania kwa ujumla unaweza kuwa mzuri zaidi. Tuwaombe makampuni yale ambayo mnaenda kuongea na wakulima wetu, kama nilivyosema, mtende haki, lakini na mengine yote ambayo mnakuwa mnaongea nayo muweze kuyatimiza kwa wakati. Wakulima hawa ni wasikivu, wakulima hawa wako bega kwa bega kuwapa ushirikiano nyinyi makampuni kuhakikisha kwamba kazi yenu inakuwa nzuri, lakini zao la tumbaku linaendelea kuboreka zaidi. Pamoja na mambo mazuri ambayo ameendelea kuyafanya Mheshimiwa Rais, lakini na viongozi wote kwa maana ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, kuna mambo ambayo yameweza kufanyika ndani ya wilaya yetu ya Chunya, hasa kwenye kilimo. Sisi tumekuwa mashahidi, tumeona namna tumepata mbolea ya ruzuku kwa mwaka huu, lakini uzalishaji umekuwa mzuri zaidi. Kwenye upande wa kilimo tunamshukuru Rais, lakini tutaomba utufikishie salamu zetu. Tunaomba msimu unaokuja wananchi waweze kupata pembejeo kwa wakati, kwa maana waweze kupata mbolea hasa ya kupandia kwa wakati sahihi, lakini na mbolea nyingine za kukuzia na mengine yaweze kuwa nzuri. Uzalishaji ukiwa mzuri, ndivyo wananchi hawa wanaweza kunufaika, lakini usalama wa chakula kwa wananchi moja mmoja na kwa taifa unaweza kuwa mzuri. Lakini pamoja na hayo, kwenye upande wa kilimo Tumeona kuna mradi wa BBT ambao unakuja kufanyika ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Hii ni kazi nzuri ya mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake na nyinyi viongozi wa mkoa. Tunamshukuru mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa wilaya kutoa eneo kuhakikisha mradi wa BBT unafanyika ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Mradi huo utakapofanyikiwa, maana yake utaenda kuinua uchumi wa wananchi wa Chunya, lakini pia uchumi wa wilaya yote na mkoa kwa ujumla. Niombe kupitia kwako wananchi hawa, kwa kuwa mradi unafanyika huku, tuweze kupewa kipaumbele. Wananchi wanaozunguka maeneo ya mradi waweze kufikiriwa wawe wa kwanza wanapoanza kugawa yale mashamba, wao pia waweze kuwa wanufaika na wananchi wote kwa Chunya kwa ujumla wake.
Wakulima wamepata bei nzuri za tumbaku, bei za wastani zinaendelea kuwa nzuri, tunashukuru sana kwa hili. Mwaka huu tumekuwa na makisio makubwa kutoka kilo milioni 8 au milioni 7. Safari hii tuna milioni 16. Ni uzalishaji mkubwa ambao tunaona kutakuwa kuna tija kubwa kwa wakulima, lakini hata kwa halmashauri yetu na serikali kwa ujumla. Sasa uzalishaji huu tunapaswa kuwa makini na kupeana elimu kwa maana ya mazingira. Ukataji wa miti utakuwa mkubwa. Nitoe rai kwa viongozi mbalimbali mnaosimamia mnyororo mzima wa biashara ya tumbaku, tusaidiane sana kwenye kuangalia mazingira. Upandaji wa miti tutaangalia kwa makini sana kwa vile vyama ambavyo vimepanda miti, kwa sababu tunatarajia kuwa na makisio zaidi karibia milioni 30 na zaidi. Kwa hiyo tusipokuwa makini kwenye uangalizi wa miti na ukataji wa miti ukawa ni holela, tutapoteza mvua kwenye wilaya yetu, itageuka kuwa jangwa, tutapoteza uzalishaji wa nafaka na mazao mengine. Kwa hiyo niwaombe sana, hii ongezeko la makisio ya tumbaku liende sambamba na upandaji wa miti, lakini na kuwa na tahadhari ya matumizi ya miti. Sisi uwepo wa vyama vyote vilivyokuja Chunya, vyote ni vyama vyetu. Maadamu vimekuja Chunya, ni vyama ambavyo tutavihudumia kwa usawa, hatutaegemea chama kimoja, na tunautaka ushindani huu kwa sababu mwisho wa siku tunataka afaidike ni mkulima. Kwa hiyo bei ikiwa nzuri, mkulima akapata, hiyo ndio furaha ya serikali. Kwa hiyo serikali haitaingilia ushindani wa kibiashara unaokuwepo. Sisi kama hautagusa usalama wa wananchi, kama hautagusa usalama wa wilaya, hiyo hatutaingilia. Tutaomba ushindani wa kistaarabu, vyama vyote vina hadhi sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tumbaku inaendelea na haifi. Na kwa muda ambao mimi nitakuwa hapa, sitakubali tumbaku inifie mkononi, kama ambavyo nimekuwa nikisema muda wote. Niwaombe sana tuheshimu taratibu zote zilizopo na zao hili liweze kutuinua, na ninaamini kwenye ushindani huu tutakuwa na tija kubwa kwa wakulima, kwa sababu hata mauzo yataongezeka na wakulima watabadili vipato vyao.